Leo tumekuwa na mkutano mzuri sana wa usomaji wa ilani, utekelezaji ilani ya uchaguzi ya 2025 ambayo imewasilishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ndugu yetu Lazaro Twange. Kwa kweli imekuwa taarifa nzuri sana utekelezaji. Iko miradi mingi imeelezwa hapo, utekelezaji wa miradi ya elimu, afya, maji, kilimo, mifugo na maeneo mengine kwa ujumla mengi tu kama ambavyo taarifa imewasilishwa. Kwa mimi kama mbunge ambaye ni mjumbe halali wa halmashauri kuu ya wilaya, pia nimehudhuria mkutano huu pamoja na kwamba ni kipindi cha kamati za bunge, lakini kwa umuhimu wa kazi ambazo zinafanyika kwa jimbo langu nimeona pia nihudhurie. Moja kubwa ambalo nataka nizungumzie ni mradi wa maji, na hasa mradi huo maji unaosema wa Darakuta kwenda hadi Minjingu. Wananchi wale wa kata ya Nkaiti kwa ujumla kwa sasa wanapata maji safi na salama kutoka chanzo cha Mayoka ambayo yamepita chini ya Ziwa Manyara, lakini maji yale sasa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kule kwenye chanzo yanapungua. Ndio maana wananchi sasa wa Minjingu pamoja na vilima vitatu wanapata maji, lakini wanapata kwa mgao. Lakini shukuru sana serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hatua ambayo tumechukua sasa. Kuna huu mradi wa maji uliotoka Darakuta mpaka Magugu mpaka Mwada, kwa sasa maji yamefika kijiji cha Ngole ambacho kipo kilomita 7 kutoka kijiji cha vilima vitatu. Kwa hiyo pamoja na haya maji ya mgao ambayo yanatoka Ziwa Mayoka, ziwa chanzo cha Mayoka kupitia Ziwa Manyara, sasa tuna huu mradi wa maji wa Mayoka tunachukua sasa kutoka Ngole kwa sasa kwenda vilima vitatu ambacho ni kilomita 7. Lakini lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba maji yanatoka Darakuta, Magugu, Mwada mpaka vilima vitatu mpaka Minjingu. Kwa hiyo huu mradi mkubwa bado unaendelea upo, na kwa taarifa ambazo ninao sasa mradi uko kwenye hatua za manunuzi, kwa maana sasa tupate supply wa mabomba ili kazi hii ya kutoka maji sasa kutoka Darakuta, Mbuya Mjerumani kwa maana Mwada, vilima vitatu hadi Minjingu iweze kutekelezwa. Na mimi kama mbunge jambo hili nalifuatilia sana kwenye Wizara ya Maji.
Swala la maji ni swala muhimu katika halmashauri yetu, hususan kwa nchi nzima, lakini hususan halmashauri ya Babati bado hitaji ni kubwa sana kiasilimia, bado hatujafikisha asilimia ambayo inatakiwa watu wawe nayo. Miradi ya maji ni kweli kwamba bado miradi ya maji mengi haijakamilika. Miradi chache sana imekamilika, lakini miradi mingine mikubwa, hata Darakuta kwa mradi wa maji ambao mradi unaenda Minjingu na nyingine inaenda Magugu, ni bado mradi haujakamilika, lakini azma ya halmashauri na sisi kama madiwani pamoja na wataalamu wetu, hakika wa madiwani ni wawakilishi wa wananchi, tunasimamia jambo hilo hakika, ili huduma hiyo ipatikane kwa wananchi, na tunafanya msukumo wa kila namna kwamba watu wa RUWASA na watu wa BAWASA waweze kutekeleza miradi hii kwa wakati, ili watu wapate huduma ya haraka na ya muhimu katika jamii yetu. Lakini tunahakikisha kwa miradi iliyoanza tena ni miradi mikubwa kwa suala la Minjingu, Magugu kote, ukanda wa Gorowa, lakini pia kuna mradi mkubwa wa maji ambao sasa uko hatua za mwisho mkataba kusainiwa, mradi wa Ziwa Madunga. Mradi wa Ziwa Madunga ni mradi mkubwa ambao RUWASA wanasimamia mradi huo. Mradi ule ukitekelezeka na ukakamilika, unaweza kutosheleza kutoa huduma kwa kata 6 za kanda ya Bashnet, kwa maana ya Madunga, Ameyu, kata ya Nar, Ufana, Secheda na Bashnet. Vinginevyo kama mradi wataalamu wanavyoona inatosheleza, inaweza kwenda kwenye kata zingine au hata na wilaya za jirani. Kwa hiyo tunategemea sana kwamba mradi ule ukianza, hitaji litapungua na asilimia itakuwa kubwa ya wanaohitaji kupata maji, asilimia gepu hiyo itapungua sana.